Hawa hapa wababe waliopangwa kukutana na Simba na Yanga kwenye robo fainali ya mashindano ya kimataifa. Usiku wa Aprili 5 mwaka 2023, muda wa saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ilichezwa draw ya hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF, yani CAF Champions League na CAF Confederation Cup, na kushuhudia miamba mbalimbali ya timu za Afrika ikikutana kusaka nafasi ya kwenda nusu fainali na kisha fainali kama si kubeba ubingwa. Kitu cha kuvutia katika draw ya mwaka huu ni pale tunapowaona mapacha wawili wa Kariakoo nao wakiwawakilisha Tanzania kimataifa, huku wakipangiwa wapinzani wao katika mashindano wanayoshiriki. Wakati wa kuchezesha draw hii ilianza na kombe la shirikisho Afrika ambalo Yanga inashiriki. Tulishuhudia wababe kutoka Misri, Pyramids, wakikutanishwa na vijana wa Afrika Kusini wa Marumo Gallants ambao walikuwa ni vinara kwenye kundi lao licha ya kushika nafasi ya mwisho kwenye ligi yao ya nyumbani Afrika Kusini. Robo fainali nyingine tumeshuhudia US Monastir waliokuwa kundi moja na Yanga wanakwenda kukutana na ASEC Mimosas wababe wa Ivory Coast alikotokea kiungo magician wa Yanga Stephane Aziz Ki. Vita ya Waarabu wa Kaskazini itachimbika pale itakapoikutanisha USM Alger kutoka Algeria dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco, huku kisasi kitalipwa pale wababe wa Nigeria Rivers United watakapokutana na wananchi wa Dar Young African, ikiwa ni kumbukumbu ya kulipa kisasi kwa Yanga baada ya kutolewa na Rivers kwenye hatua ya mtoano mwaka 2021. Yanga anafukuzia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufika nusu fainali ya makundi ya mashindano ya kimataifa kutoka Tanzania katika karne ya 21. Baada ya draw ya shirikisho, tuliona miamba 8 Afrika ikikutanishwa kuweza kujua nani na nani watakutana katika ligi ya mabingwa au kubwa lao barani Afrika, huku ikishuhudiwa Simba na Mamelodi pekee ndizo timu ambazo hazijatokea ukanda wa kaskazini, huku ukanda wa kati na magharibi ukikosa timu kabisa. Katika draw hiyo tumeshuhudia mtoto wa Kariakoo yani Simba wakikutana na mabingwa watetezi wa kombe hilo yani Wydad Athletic kutoka Morocco, huku Simba akiwa na kumbukumbu ya kufungwa mechi mbili na wapinzani wa Wydad yani Raja Casablanca, ambapo Simba anataka kwenda kulipa kisasi. Katika robo fainali nyingine, mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo Al Ahly, ingawa walianza kwa kusuasua, wao wameangukia kwa kinara wa kundi la Simba yani Raja Casablanca. Robo fainali nyingine itawakutanisha CS Belouizdad kutoka Algeria dhidi ya miamba ya Afrika Kusini Mamelodi Sundowns. Robo fainali ya mwisho itawakutanisha miamba ya Kaskazini ambapo JS Kabylie kutoka Algeria watawakaribisha mabingwa kutoka Tunisia Esperance de Tunis. Michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika imepangwa kuchezwa kati ya Aprili 21 na 22 kwa hatua ya kwanza, huku marudiano ya mechi hizo yakitarajiwa kuchezwa Aprili 28 hadi 29. Upande mwingine, draw ya hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika imechezeshwa, huku tukishuhudia katika shirikisho mshindi kati ya Pyramids na Marumo Gallants atakwenda kukutana na mshindi kati ya Yanga na Rivers United. Mshindi kati ya US Monastir na ASEC Mimosas atakutana na mshindi kati ya AS FAR Rabat na USM Alger. Kwa upande wa ligi ya mabingwa, nusu fainali itazikutanisha mshindi kati ya mshindi wa mechi ya Simba dhidi ya Wydad na mshindi wa mechi ya CR Belouizdad dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku nusu fainali ya pili ikizikutanisha Al Ahly dhidi ya Raja na JS Kabylie dhidi ya Esperance de Tunis. Je, tutashuhudia Simba na Yanga zikiandika historia mpya katika soka la Afrika? Acha tuone. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania. Makala hii imeandaliwa na Amiri Ngaka na kusomwa kwako na Naila Shomari.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.